Mimi ndio niliyokupigia simu.
Oh, yule kijana aliyekuwa amenipigia simu kumbe ni wewe.
Kwa hiyo mzee, tunaweza tukaenda kuitazama sasa hivi. Nini mzee? Kulikoni kwani?
Nimepigwa.
Hauna muda tena.
Elewa.
Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia, nyumba ya urithi.
Sasa hizi bosi.
Nzuri tu, habari yako?
Safi kabisa. Mimi ndio niliyokupigia simu kwamba kuna nyumba inauzwa ipo hapo Ramadhani.
Oh, yule kijana aliyekuwa amenipigia simu kumbe ni wewe.
Ndiyo, ndo mimi.
Okay.
Na ile nyumba ni nzuri.
Sawa. Vipi kuhusu umeme?
Ah, umeme upo, yani ni kila kitu, maji, umeme ni ipo vizuri, na sisi tukienda utaipenda.
So unajua mimi nanunua nyumba mara kwa mara hapa mjini kwa ajili ya kupangisha.
Ndiyo.
Sasa siko tayari wapangaji wangu waanze kuhangaika huduma kama vile maji. So unalifahamu hilo.
Sawa sawa. Nalifahamu, nalijua.
Kwa sasa siko tayari niweke mpangaji tena aanze kuondoka akaanze tena kutafuta nyumba nyingine, hali ukijua kwamba nimeshatumia gharama kuinunua hiyo unayoniuzia.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Nitakuwa nimefanya kazi bure.
Sawa sawa, naelewa tajiri.
Sawa. Ngoja nikamilishe hesabu moja hapa alafu tukiondoka hapa tuende tukaicheki.
Ah, sawa, haina shida tajiri.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ah, asante. Halo.
Mama yuko hoi sana, anaumwa, yuko taabani, anahitajika aende hospitali. Please naomba uje unisaidie.
Ah, sawa sawa.
Nakuomba uwahi, maana hali yake sio nzuri kabisa.
Sawa sawa, haina shida. Sawa, sasa hivi nafika. Boss,
Ndio.
nimepigiwa simu ya dharura hapa kidogo kwamba kuna shida. Kwa hiyo kuhusu ile swala la nyumba hakitaharibika kitu. Na mimi mambo yote yataenda sawa. Nitampigia jamaa hapa, yeye muhusika wa ile nyumba aje hapa ili muonane. Kwa sababu mimi nimeshapigiwa simu ya dharura hapa, inabidi niende huko, kuna shida kidogo imetokea.
Ah, kwa hiyo uko kwenye nyumba haunipeleki wewe.
Sitakupeleka mimi, anakuja yeye mwenyewe muhusika wa nyumba.
Sawa, na mimi hesabu nimeshaimaliza. Basi kama ndivyo wewe mpigie simu tuweze kwenda, maana mimi hesabu ile nimeshaimaliza.
Ah, hapa ngoja nimpigie basi ili aweze kuja hapa ili uende naye.
Sawa.
Sawa. Halo. Halo.
Niambie mzee.
Safi, vipi ndugu yangu?
Kama kaa
Safi, niambie.
fresh.
Sasa unakumbuka tuliongea kuhusu swala lile nyumba ile?
Ndio. Aha, ndio.
Kuna mteja hapa alikuwa anataka ile nyumba aje aitazame.
Ah, kweli mwanangu?
Kwa hiyo sasa mimi nimepata dharura. Kwa hiyo hapo inabidi uje umchukue hapa. Kwa hiyo mimi nimepata dharura, kuna sehemu inabidi niende mara moja. Njoo mitaa ya Maheve hapa kwa BM hapa mara moja.
Aha.
Maana ufanye haraka, maana mwenyewe na simu ya dharura hapa nimetoka kupigiwa. Natumai utawahi kufika.
Basi siwazi.
Maana mteja yuko hapa. Yuko hapa nakusubiri wewe.
Haya, sawa.
Karibu sana.
Asante mzee, asante.
Habari ya huko utokako?
Ah, uko kwema kabisa mzee wangu.
Ndio huyo kijana aliyesema anauza nyumba.
Ndio yeye ndio huyo hapa.
Sawa.
Itabidi uende na huyu kwa sababu mimi hapa na dharura kidogo natoka. Kwa hiyo utaenda wewe na huyu.
Ndio ushaniambia kwamba wewe una dharura.
Inabidi niondoke, utaenda naye.
Sawa, wala haina shida.
Anarudi mzazi ndio huyo.
Kwa hiyo mzee, tunaweza tukaenda kuitazama sasa hivi.
Sawa, twende tukaione.
Mkuu, kazi ulioniagiza nimekuja kuifanyia kazi, lakini inaonekana hii nyumba ipo kwenye hatihati ya kuuzwa. Kwa hiyo sijui tutafanyaje mkuu.
Hakikisha hiyo nyumba haiuzwi, na yoyote atakayesogea kuinunua hiyo nyumba mfanye kitu kibaya. Hakikisha nyumba ni yetu sisi Wakulungwa. Nadhani tumeelewana.
Sawa mkuu.
Karibu, karibu.
Asante asante.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Karibu tu.
Ndio.
Nyumba yenyewe ndio hii kama nilivyokuelekeza mzee.
Okay.
Nadhani nje huko si umekuona.
Ndio nimeiona. Nimeiona.
Kama hivi unavyoiona ndani. Humu ndani kuna vyumba vitatu na huku kuna vyumba vitano, huku kidogo kukubwa.
Ndio.
Na hapo kuna vitatu, alafu hii ndio choo.
Sawa.
Haya maji kama unavyoona.
Ndio.
Yaani hapa kiujumla kupo safi kabisa.
Okay. Kwa hiyo hii nyumba wewe unauza shilingi ngapi?
Kusema kweli mimi hii nyumba nauza milioni 8.
Unauza milioni 8.
Ndio.
Lakini ninavyoiangalia nyumba na bei unayotaja, naona kama ni vitu viwili tofauti, kama haiendani na hiyo gharama unayosema.
Ni sahihi kweli hii nyumba ilibidi niuze hata milioni 20, lakini kwa vile nina shida ndio maana nimeamua kuuza milioni 8.
Haina haja ya bei kama hiyo. Mimi nafikiri kulingana na jinsi ambavyo imekreki hapo na kuna marekebisho, siwezi nikalipa nyumba kama hii. Kwanza imekreki, afu mlango pale umechanika, imepiga ufa. Wewe mwenyewe angalia. Kwa mfano hapa matofali yanaonekana nje nje tu. Mimi si huwa sipendi nyumba za namna hii. Kwa mfano hivi hapa imepiga ufa, itabidi ifumuliwe ijengwe tena. Haya, na hapa unaona mwenyewe.
Mzee, hilo ni tatizo dogo sana unajua. Yaani dogo sana. Yaani humo sio shida, tutachukua tu super glue, tutagandika, mtarudi kwenye hali yake kabisa ninakwambia mzee.
Utachukua pesa yako kwa njia ya akaunti ama nikulipe cash?
Hapo mzee wangu mimi naomba tu unipe tu keshi yani.
Sawa, kwa kuwa wewe mwenyewe unajiamini, mimi nakulipa tu kwa kuwa wewe mwenyewe unajiamini.
Kulikoni mzee?
Mbona sielewi?
Nini mzee? Kulikoni?
Mbona sielewi?
Kulikoni kwani?
Nimepigwa, nimechapwa.
Hamna mzee, itakuwa hayo maluilu hayo. Mzee vipi? Mzee? Mzee? Mzee?
Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani.
Tumefanya kazi nzuri sana.
Na mimi hata mkuu wetu atafurahi sana.
Safi.
Nyie wachawi hamjui?
Tunajua.
Tunajua.
Je, mmefanya kazi yangu ipasavyo?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Hapo mmejua sana kunifurahisha.
Ndiyo mkuu. Tena mkuu, tumemlaza makaburini.
Mkiendelea kufanya kazi hivi, nitawapa zawadi nzuri sana wachawi wangu.
Tutashukuru mkuu.
Kazi ifuatayo, nataka yule mganga mfanye kitu kibaya, kama vipi mpoteze katika dunia hii. Na hii kazi naomba uifanye wewe mchawi wangu.
Usijali mkuu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kama nimeweza kumlaza yule makaburini, basi hata huyo hata nishindwa.
Hapo utakuwa umenifurahisha sana mchawi wangu.
Sawa mkuu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Ni wachawi hamjui?
Tunajua.
Huu ni muda wetu wa kwenda kunywa damu kwa waliolala.
Sawa mkuu.
Lazima tuzitendee haki na tutazikunywa kama supu.
Sawa mkuu. Ndiyo mkuu.
Twende zetu.
Dawa dawa. Dawa dawa. Dawa dawa dawa. Dawa dawa. Dawa dawa. Wewe, nimetumwa na mkuu wangu nije nikumalize.
Yaani mkuu wako anatuma warembo kama wewe. Sasa nakugeuza ninavyotaka.
Huna uwezo huo.
Nilijua uniwezi. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu.
Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani. Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi. Nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi